Mashambulizi ya adui mara nyingi yanamlenga yule kwenye familia aliyebeba ukombozi, yanamlenga yule kwenye familia aliyebeba hatima, yanamlenga yule kwenye familia aliyebeba kusudi, inamlenga yule kwenye familia aliyebeba mpango, linamshambulia yule ambaye amebeba hatima. Na katika semina hii nitaombea watoto wote wa familia waliobeba hatima, ili Bwana awalinde, ili Bwana awatunze, ili waondokane na roho ya uharibifu. Adui anawaona, shetani anawaona, na watu wanawaona. Maana hakuna ajuaye ya kwamba katika uzao wako yuko nani, lakini yuko mtu. Maana katika kila uzao wa mwanamke amezaliwa mfalme. Akina baba, akina mama, nisikie vigelegele. Wamama wote duniani, katika kila tumbo la mwanamke linazaa mfalme. Katika kila tumbo la mwanamke linazaa kuhani. Katika kila tumbo la mwanamke limebeba nabii. Shida anaharibiwa kabla ya kuja kwenye uso wa dunia, ili alitumikie lile kusudi Bwana alilomwitia. Kwa hiyo lazima Mungu atupe neema ya kuombea hayo matumbo ya kina mama na kuondoa ile laana na uadui uliowekwa juu ya uzao wake. Nani anaweza kuondoa? Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anaweza kuondoa uadui kwa damu ya Kalvari ya Golgotha. Oh, haleluya! Hata kama uadui uliwekwa, hata kama uadui uliwekwa, iko damu ya msalaba, damu ya agano yaweza kuondoa. Haleluya!